Hasa ya hii hali ya watu baadhi kupata umeme, wengine kukosa umeme kwa kipindi fulani, especially kipindi cha jioni, ni kutokana na hali ya uzalishaji umeme kwenye kituo chetu kile cha pale.
Bangwe pale.
Yes, pale Bangwe.
Kituo gani?
Kituo cha kuzalisha umeme kilichopo Bangwe pale. Kile kituo ambacho kilianza kufanya kazi mwaka 2010, kinazalisha, yani tunasema uwezo wake, installed capacity ilikuwa ni megawati takribani 8 nukta kama 7 hivi, kwa sababu ni ziko mashine 7 na kila mashine moja inazalisha megawati 1.25. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo nadhani inakuja kama 8 point something hivi, 8 na kitu. Lakini mahitaji sasa ya mkoa mzima wa Kigoma, ambao kwa umeme unaozalishwa pale mara nyingi unalisha wilaya ya Uvinza, Kigoma mjini na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Buhigwe na muda mwingine pia Buhigwe mjini, yanazidi megawati 10. Na kibaya zaidi tuna mashine moja ni mbovu, mashine yetu moja mbovu namba 7. Kwa hiyo maana yake umeme unaozalishwa umepungua sasa, kiwango kimeshuka na mahitaji bado yako juu. Na mahitaji yanakuwa makubwa zaidi kipindi cha jioni. Unajua peak time ni kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku, ndio kipindi ambacho watu wanarudi majumbani, wanawasha majiko, wanawasha taa na kadhalika. Ndio kipindi ambacho mahitaji ya umeme yanakuwa yako juu. Kwa hiyo sasa unakuta umeme unakuwa hautoshelezi. Mwanzoni tulikuwa na kituo kimoja kinaitwa Majani ya Chai. Wale mabwana wanazalisha umeme kupitia solar.
Wale wa wapi kule?
Majani ya Chai wanaitwa.
Kisses, eh?
Kisses.
Kisses nafikiri kule.
Wale walikuwa wanatupa takriban megawati 5. Sasa ukiangalia megawati 5 ni nyingi sana. Kwenye hiyo deficit megawati 5, manake kama tungekuwa tunaendelea kupata ule umeme, manake sisi tusingekuwa na hali ya upungufu wa umeme. Lakini kwamba kwa hali hii ya mvua mvua, kwa sababu wale nadhani hawana zile backup ya kuhifadhi ule umeme ambao wanaozalisha kupitia solar. Kwa hiyo manake ikitokea mawingu, mvua, wao hawazalishi kabisa. Kwa manake zile megawati 5 ambazo wanapata kutoka kwao, ambazo zilikuwa zinafidia changamoto ambazo hata mitambo yetu ikisumbua, manake hazipo. Kwa hiyo tunategemea kituo kile chetu kwa 100%. Kwa hiyo manake tuna upungufu wa umeme ambao ndo unapelekea sasa tulazimike kupunguza baadhi ya maeneo, kwa sababu ukichelewa kutoa baadhi ya maeneo, inapotokea hali mahitaji yamekuwa makubwa, kituo kikazidiwa, kinazima. Na kikizima ndio pale tunapunguza maeneo na bidi turudishe umeme. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo sasa hivi pale ni hali ya uzalishaji umekuwa iko chini kutokana na mtambo mmoja kuwa kuharibika, lakini pia mahitaji ya umeme kuwa makubwa kutokana na shughuli za kiuchumi.